Nipo hapa kwa ajili ya kuwaambia na kuwatangazia wananchi wa wilaya ya Arusha kwamba tarehe 11 mwezi wa 7 2025 tutakuwa na mgeni mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2025. Mapokezi haya yataanzia katika viwanja vya magereza kule Kisongo kati ya saa 12:30 na saa 2:30 tutaanza mbio hizo. Tutapitia miradi minane iliyoandaliwa. Miradi hii kwa ujumla wake ina thamani ya shilingi bilioni 8 milioni 666 240 na 360. Miradi hii miwili itazinduliwa, miwili itawekewa jiwe la msingi na minne itatembelewa. Katika miradi hii iko miradi ya kijamii na miradi mingine inatekelezwa na nguvu za wananchi, lakini miradi mingine inatekelezwa na serikali kuu na mingine na halmashauri. Niseme tu mradi wa kwanza utakuwa mradi wa maji ambao upo katika kata ya Mlangalini kule, mradi wa Mlangalini uko kata ya Moivaro kule. Baada ya mradi huo tutatembelea pia mradi wa ujenzi wa jengo la utawala katika shule ya msingi ya Terati Murieti kule. Lakini pia tutaenda kwenye mradi wa barabara ambao barabara zetu ziko mjini hapa zilizojengwa kwa kiwango cha lami. Lakini pia tutatembelea mradi wa afya ambao safari hii ni kitu tofauti. Tunazindua mradi wa mashine ya uchunguzi wa saratani ya matiti. Kwa hiyo mradi huu ni pekee kwa wilaya ya Arusha, na safari hii tumeona tusizindue majengo bali tuzindue hata na vifaa. Una thamani ya shilingi zaidi ya milioni 400. Ni kifaa pekee ambacho cha kisasa kinafanya uchunguzi wa saratani ya matiti. Kwa hiyo baada ya hapo tutaenda kuwatembelea vijana. Vijana hawa ni wafanya biashara wadogo ambao wanajihusisha na ufugaji wa nyuki na usindikaji wa asali na mazao mengine yanayotokana na nyuki. Kwa hiyo ni mradi ambao pia wa kuvutia na kuwafanya vijana wengine wahamasike katika uwekezaji na hasa ufugaji nyuki na miradi mingine ambayo midogo midogo. Vijana hawa wamepewa fedha na halmashauri yetu ya wilaya karibu shilingi milioni 50 kwa ajili ya uwekezaji wa aina hii. Kwa hiyo tunataka tuwafundishe vijana wengine katika kujishughulisha na shughuli za maendeleo na uzalishaji mali. Lakini baada ya hapo tunaenda kuzindua ujenzi wa madarasa 8 katika shule yetu ya sekondari ya Arusha, ambapo katika madarasa haya 8 tumejenga kwa mtindo wa gorofa kuonyesha kwamba tunaweza tukatumia eneo dogo kwa ujenzi wa madarasa mengi. Madarasa 8 ukiyajenga katika hali ya kawaida utatumia eneo kubwa, lakini sisi tumetumia eneo dogo katika kujenga madarasa haya 8, lakini ikiwa ni pamoja sambamba na vyoo, ujenzi wa vyoo. Kila wing ina vyoo 16. Kwa hiyo jumla yake tunapata vyoo 28 ambavyo 32 ambavyo vinakuwa katika majengo hayo.
The Bantu, the Bantu.